So all in all, familia yangu iko vizuri, wana furaha, wanafurahia kuona baba yao kidogo riski inapatikana.
Mama Ruby naomba azungumze kidogo. Mama Ruby, leo ni birthday ya Baba Levo. Unaichukuliaje ile ambapo pia Baba Levo mara nyingi huwa anajiita yeye ni chawa na pia ni baba wa familia? Wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi haina nafasi kwa sababu si tunajali maendeleo. Kwa hiyo hivyo vitu kwangu mimi havina nafasi kabisa. Kama ni sababu ya yeye kupata hela, is fine.
Okay.
Yeah.
Ni comment gani ambazo zinakukata sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mmeo ukimzungumzia?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mnamlazimisha vitu.
Baba Levo, kwenye safari yako tangia umezaliwa, haso zako zote, kitu gani leo kutoka kichwani kilikuumiza sana?
Yeah? Kwanza ni siku nilipoambiwa babangu mzazi ameuawa. Hiyo inanikata sana, au sio bana? Lakini kitu kingine ambacho mpaka sasa hivi kwenye upande wa sanaa kinaniumiza ni siku ambapo DiamondPlatnumz alienda kugombea tuzo akavaa Kimasai, alafu katika zile tuzo jina likaitwa Burna Boy. Nadhani ile ilinikata sana kwa sababu Diamond alishinda katika kila eneo, Instagram, kila eneo la social media. So ukimwangalia, nendeni mkairudia ile video, mtamwona Diamond akieta anaitwa Burna Boy, Diamond anageuka ile. Leo iliniuma sana kwa sababu nilikuwa naamini ile ni tuzo kubwa na ilikuwa inaenda kumpa heshima kubwa kama bosi wangu, kama mtu ambaye ananipambania. So that is, lakini all in all, DiamondPlatnumz Mungu atamsaidia na ataendelea ku penetrate, au sio bana? So ni vitu hivyo viwili tu peke yake.
Okay.